Ni kesi ya kutamausha na kuvunja moyo wa wale waliofunga ndoa. Gladys Wambui akiwa ndiye mshukiwa mkuu wa mauaji hayo, akiwa ndiye mkewe marehemu Julius Kimani. Kulingana na ripoti kutoka kwa maafisa wa polisi kutoka Nakuru, mama huyo alikula njama na wanaume wawili ili mmewe atekwe nyara, jambo ambalo lilifanyika na hatimaye akauawa na mwili wake kusafirishwa na kutupwa kaunti ya Kiambu. Babake marehemu akidai kuwa washukiwa hao waliomteka nyara walimpigia simu na kumuitisha kitita cha shilingi milioni 8.
Mtoto wangu tulimpata kama ameuawa, tulimtafuta usiku mzima, lakini sisi tunataka haki itendeke ndio tuone ukweli, sababu si tuko na kilio, sababu kuuawa kwake tuliona ni maajabu sana.
We have received the call data that has a lot of numerous call that on the fateful night when the Kimani was hijacked, Wambui and the suspects were in good communication. On that night, they wanted that we give them 8 million. They wanted 8 million, but they also went silent.
Polisi wakithibitisha jinsi malipo yalifanyika. Mfanyikazi mmoja wa kuuza duka la mama huyo yadaiwa ndiye aliyetumwa kuhakikisha kuwa mumewe Gladys Wambui amefariki, na alipothibitisha kifo hicho alirejea na kukabidhiwa jukumu la kupeleka kitita cha shilingi milioni 1.2, pesa zilizotolewa benki ya Equity mjini Nakuru.
And then the magistrate has allowed the investigation team to continue detaining them in the police cells for further 14 days, after which now on 17th of January they will be arraigned before a judge at the High Court. Now when the charges of murder will be officially read to them, and then they can respond to them.
Polisi wanadai kuwa uchunguzi bado unaendelea na kuwa washukiwa wengine watakamatwa kwa muda uliosalia, huku wanne hao wakiendelea kuishi korokoroni. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.